Wakiwa wamevalia mavazi ya rangi ya damu na vinyago vya kishetani vya karatasi za papier-mâché ambavyo vinaweza kutia watu hofu, mamia waumini waliovaa kama mashetani wacheza densi katika mitaa ya Venezuela siku ya Alhamis katika mojawapo ya matambiko ya kidini yaliyosifika sana nchini humo. Tamaduni ya Waafro Venezuela katika parokia zilizo karibu na pwani ya Caribbean nchini humo ni za kutokea mwishoni mwa karne ya 18.
Baada ya kueleza ni jambo ambalo tunapaswa kujionea ili kujiunga na udugu huu, kucheza, kuvaa vazi ambalo tunavaa kitamaduni, kiroho, kwa sababu hilo ni jambo la kidini. Kwa kweli si rahisi kuelewa.
Dancing Devils wameungwa mkono na serikali ya Rais Hugo Chavez, huku wakitumia densi hizi kuongeza ufahamu kuhusu ngano za Venezuela na kukuza aina mpya za utalii nchini humo. Mji huu mdogo ulioanzishwa mwaka 1718 na watu waliomiliki watumwa ambao walidhibiti mashamba ya karibu ya kakao na miwa, na sasa mji huo huvutia maelfu ya wageni kila mwaka katika sikukuu ya Kikatoliki ya Corpus Christi.
Sisi sio mashetani. Tunatoa tambiko kwa sakramenti takatifu, ambapo wengi wetu huomba ahadi ili sakramenti takatifu itusaidie kwa ugonjwa. Kwa wengi wetu tunaomba baraka kwa masomo.
Watalii wanatazama watu waliovaa kama mashetani wakipiga ngoma katika tambiko hilo. Wanahistoria na wanaanthropolojia ambao wamesoma kuhusu tamaduni hii ya Dancing Devils walisema mila kama hiyo ilikuwepo Ulaya katika enzi za kati na bado inapatikana katika nchi kama vile Bolivia na Mexico.
Wanahistoria wanasema kuwa misalaba ya ulinzi hufanywa katikati ya ngoma na pepo huchanganyikiwa. Ngoma wakati wa ibada huzuia shetani kuwamiliki watu.
Katika parokia ndogo za Venezuela na hata huko Caracas, hadi mwisho wa karne ya 19, Dancing Devils walibadilika na kuwa ishara katika mapambano ya mema dhidi ya uovu. Hapa Yari, kama mji huu ulio kusini mwa Caracas unavyojulikana, kwa kawaida Dancing Devils huzunguka uwanja huo kabla ya kupumzika kwenye lango la kanisa lililopakwa chokaa. Baada ya misa ya asubuhi, wanaanguka katika tendo la kujisalimisha mbele ya Ekaristi, uwakilishi wa mwili na damu ya Kristo katika Ekaristi na divai, kabla ya kucheza katika mji mzima na vituo vya sala kwenye madhabahu kadhaa.
Ya me asustó una vez.
Nimekuja kwa sababu sakramenti takatifu imenisaidia kwa kile nilichoomba na kwa sababu napenda sherehe hii, kwa sababu mila ni kitu tunachobeba katika damu yetu na sisi wenyeji Wanaiguata tunajua kwamba tamaduni ni muhimu.
Respeto, te hago respeto.
Huku akiwa wamebeba misalaba midogo iliyotengenezwa kwa majani ya mitende ikiwa imebandikwa kwenye mashati yao, mashetani hao walicheza hadi wakatokwa na jasho na kisha wakajibwaga na kupumzika mwendo wa adhuhuri kwa ajili ya mlo wa mandongo, supu iliyopikwa kwa nyama ya ng'ombe na kuchanganywa na miguu ya nguruwe. Kisha wanaendelea na ngoma yao hadi alasiri. Maureen Medza, Mwanzo TV.